Jina langu naitwa Joramu Nkumbi, na kidogo kuhusiana na mimi, mimi ni Country Coordinator wa Africa Youth Leadership Forum. Nina degree mbili, degree ya kwanza katika science ya mathematics na statistics, lakini pia degree yangu ya pili ni katika mambo ya usimamizi wa biashara, yani business, Masters of Business Administration. Na pia ni mwakilishi mkazi wa PLO Lumumba Foundation hapa nchini Tanzania, na nina furaha kubwa sana siku ya leo kushiriki pamoja nanyi katika tukio hili maalumu la wanawake na uongozi. Arusha Ladies, nawashukuru sana kwa kunikaribisha kuzungumza pamoja nanyi siku ya leo, na pasina kupoteza wakati, jina langu naitwa Joramu Nkumbi. I'm a country coordinator of Africa Youth Leadership Forum. I am immeasurably happy to be here with you today. Na haya ni mawasiliano yangu, unaweza ukanifuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook natumia jina Joramu Nkumbi, nambari za simu kama unavyoziona, na degree mbili. Degree ya kwanza ni katika sayansi ya mathematics na statistics, na degree yangu ya pili ni katika mambo ya business administration, hiyo ni Masters of Business Administration, MBA. I'm a country coordinator of Africa Youth Leadership Forum na pia ni mwakilishi mkazi wa PLO Lumumba Foundation hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana wanawake wa Arusha kwa kunikaribisha kuwa pamoja nami siku ya leo. Nitakwenda kuzungumzia juu ya Women of Character and Leadership. Awali ya yote, uongozi ni nini? What is leadership? Nasema kwa kutumia definition ya John Maxwell, yeye anasema leadership is influence, nothing more and nothing less. Leadership is the capacity to influence people to do something which is beneficial to them. Wale uwezo wa kuhamasisha watu kufanya jambo lenye tija, ndo tunasema huo ni uongozi. Kwa hiyo unaweza ukawa kiongozi hata bila kuwa na cheo, so long as you have positive influence. A leader is the one who knows the way, shows the way and goes the way. Naijua njia, unaiendea njia na kuwaonesha watu wengine njia, tunasema wewe ni kiongozi. The society cannot rise beyond the character of its women. The society cannot rise beyond the character of its leaders. If you are a woman and you have positive influence, then you are a leader without necessarily having a position of responsibility. Kwa hiyo uongozi ni hamasa, ndugu mwanamke. Sio lazima uwe na cheo. Ukiwa na hamasa njema, wewe ni kiongozi. Na tunapozungumzia maadili, ni sehemu kubwa sana ya uongozi, character. Kwa hiyo character ndiyo msingi wa uongozi. Maadili mema ndiyo msingi wa uongozi. Kama vile uti wa mgongo ulivyo muhimu katika miili yetu, ndivyo character ilivyo katika leadership. Once you mess up with your character, everything goes back to zero. Your beauty, your body, and how you look can take you to the top of the mountain. But if you mess up with your character, young woman, the woman of today, everything goes back to zero. Kwa hiyo uzuri wako unaweza ukakupa fursa, uzuri wako unaweza ukakupa cheo, ukakupandisha mpaka juu ya vilele vya mafanikio. Lakini pale utakapokosea katika maadili, ukashindwa kujibeba kimaadili, utaporomoka mpaka chini na everything will go back to zero. Character is the core of a person. Ni kitovu cha mtu. Who are you when no one sees you? Unapokuwa peke yako wewe ni nani? When you are alone in your closed doors, katika chumba chako wewe ni nani? So the main ingredient of good leadership is good character. This is because leadership involves conduct, and conduct is determined by values. Are you the woman of value?
Are you the woman of character? We mwanamke wa Arusha na mwanamke wa Tanzania na mwanamke wa Afrika, do you have character? Do you have values? The woman of character, woman of values, woman of virtues are very rare to find. Wanawake wako wengi sana, lakini wanawake wenye maadili ni wachache kuwapata. Unaweza ukazunguka Sombetini usimuone woman of virtue, ukatoka ukaingia Ngarenaro usimuone, ukaingia Dar es Salaam, Buguruni, Kariakoo, and you're looking for a woman of virtue usimuone. Kwa sababu gani? Women of virtues are very, very rare. Kwa hiyo character is the key. Virtues and values are key in leadership. If you want to improve your leadership, then improve your character and change your behaviors. Very, very important. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali 13:20, Proverbs 13, chapter 13 verse 20, it says, "He that walketh with wise men shall become a wise man." Yule anayetembea na mtu mwenye hekima, mwenye busara, mwenye matendo ya hasanati, na yeye anakuwa na busara na matendo ya hasanati. Ndio Waswahili wakasema ukitembea na mwivi na mwizi, nawe unakuwa mwizi. Sasa wewe mwanamke, wewe unatembea na nani? Wewe unatembea na nani? Kwa hiyo ukitembea na mabilionea watatu, wewe utakuwa bilionea wanne. Ukitembea na waizi watatu, wewe utakuwa mwizi wanne. Who are you walking with? Ehe, watu wakasema, show me your friends, young woman, and I will show you who you are. Nioneshe marafiki zako mwanamke, nami nitakuonesha wewe ni mtu wa namna gani. Wengine wamekosa fursa, si kwa sababu ni watu wabaya, lakini ni kwa sababu ya watu ambao wanaongozana nao. Kwa hiyo you must change your company if you want to become great, if you want to become different. Kwa hiyo one philosophy is not best expressed in words. Kwa hiyo your philosophy is not expressed in words, but your philosophy is expressed by the choices you make every single day, young woman. The decisions you make every single day, every single day ndio vinakufanya namna ambavyo ulivyo. Sasa wewe unafanya maamuzi gani kila inapoitwa leo, mwanamke? Ni vizuri sana ninapozungumzia mambo ya uongozi, decisions and the choices you make every single day are very, very important, kwa sababu ndio vinakufanya uwe kiongozi mzuri au kiongozi mbaya. Leaders are born but also leaders are made. Viongozi wanazaliwa lakini viongozi wanatengenezwa. They are made just like any other thing through hard work. Leaders are made through determination, through perseverance, through having passion and vision and values. Leaders are made. And there is always a price to pay if you want to become a leader. How much are you willing to pay then? Uko tayari kulipa gharama za kuwa kiongozi? Mwanamke ambaye unanisikiliza, mdada ambaye unanisikiliza, are you willing to pay the price? Martin Luther King Jr. walimuua. Mama Teresa wa Calcutta walimchoma kisu. Martin Luther King Jr. walimuua, Mahatma Gandhi walimuua, Profesa Wangari Maathai wa Kenya alipoteza ndoa yake akapewa talaka na jamii haikumwelewa, alilipa gharama kubwa sana za uongozi, baadaye anapata tuzo ya Nobel. Mwanamke, how much are you willing to pay to become the leader? Stop complaining, take responsibility. Kwa hiyo kuna sifa ambazo lazima uwe nazo ili uwe kiongozi, ili uwe na maadili mazuri. Kwa mfano humility, ule uwezo wa kujidhili, kujishusha na kuchukuliana na watu wengine. Integrity, the ability to walk your talk. Unasema jambo na unalitemeleza, sio unaleta ngonjera ngonjera. Matendo yako hayaendani na maneno yako. Huo ni unafiki, huo ni usalata, huo ni ubahau na ubahalulu, ukiwa hauendani na matendo na maneno unayoyasema. Integrity is very key. The pillar of leadership, integrity and character. What you say is what you do. You preach what you do what you preach.
Collaboration, justice and courage. Are you courageous enough to take risk and to take extra step? Kwa sababu there is no competition in going extra miles. Young woman, are you willing to take extra steps? Are you willing to go to the extra miles? Are you courageous enough? Ukifanya hivyo, then you are taking steps toward becoming a leader. Leaders and women of character, they have these qualities. Women of character and women in leadership are those who cannot be bought. Wanawake hauwezi mkamnunua mwanamke mwenye maadili, mwanamke ambaye anajitambua. You cannot buy. Women of virtues are very expensive. Utawanunua kwa maneno gani? Hauwezi ukawahonga, hauwezi ukawalaghai kwa chakula ama kwa simu. Nasikia siku hizi baadhi ya wadada eti wakipewa iPhone 14 basi wanarovya rovurovu na kuteboreshwa tebwere, wanakuwa kama biskuti ndani ya kioevu, wanakuwa rojo rojo. Haifai namna hiyo. A woman of virtue cannot be bought. A woman of character cannot be bought. Their word is their currency. Maneno yao ni kama fedha, hawayatumii shelabela, wanayatumia vizuri, wakisema wamemaanisha. Are those who put character above wealth. Wanajali zaidi maadili kuliko fedha, kuliko mali. The women of character, women of virtues, women who are leaders, they possess opinions and strong will. The women of virtues are larger than their bodies. Hapo nataka nisisitize kwamba wewe ni zaidi ya mwili wako. Mwenyezi Mungu amekujalia jasadi tanusi. Unajua jasadi wewe? Aha, ile umbile kama nambari 8. You are bigger than your body. You are bigger than your morphological structure. You are bigger than your looks. Aha. Sasa wewe ni kiongozi zaidi unavyoonekana. So don't let your beauty deceive you. Don't let your body deceive you. You are more than your body because you're carrying the seeds of greatness within you. Young woman, listen to me carefully. Women of virtues, women who are leaders, do not hesitate to take risk. No, go extra miles, young woman. Usiogope kama Wangari Maathai. Nenda hatua moja, mbili, tatu zaidi. Women of virtues will not lose their individuality in their crowd. Hawapotezi ile asili yao, hawapotezi ule ujasiri wakiwa katikati ya watu. These are women of virtue. You are not taken away by the crowd. Why? Because you're carrying the seeds of greatness within you. Kuna wengine wanapotea kabisa wakiwa katikati ya jamii. Haifai namna hiyo. Do not lose your individuality in the crowd. Do not lose your individuality because of the popular culture, because what is happening around you, because of the fashion and designing, and you lose yourself in that. It is not good, young woman. Kwa hiyo wanawake ambao ni viongozi ni wale ambao they are honest in small affairs and they are honest in larger affairs, in greater affairs. Are those who do not compromise with wrongs. Wako vile vile wanawake hawa. They are very rare to find, kama nilivyosema. Wanawake hao, their ambitions are not confined to their selfish desires. They will not do, or they will not do what other people are doing. Hawafanyi tu just because everybody else is doing. No, they do what is in lining with their deepest values. Ndo wanafanya mambo yanayoendana na maadili yao. So women of virtues, women who will become leaders and who are leaders are those who are one with their words, are those who are courageous enough. They listen and then they have the persuasive power. They have the convincing power. Women are popular because of their influence. Wanawake wana hamasa sana. Use your influence very well. Use your influence as your own stepping stone toward your greatness. Tumia hamasa yako vizuri. Speaking as the man, I know the power of women. Wanawake wana hamasa sana. Angalia namna Delila alivyomfanya fanya Samson.
Samsoni na maguvu yake yote alikunjwa na mwanamama anaitwa Delila, akamtoboa toboa mpaka macho. Mimi nakwambia tena, wanawake nyinyi mna nguvu sana nyinyi, mkilitaka jambo lenu hamlikosi. Sasa tumieni hamasa yenu nzuri kuiponya jamii yetu na kuleta suluhu zaidi kuliko matatizo zaidi. Hao wanaume wajeuri jeuri wanatafuta pesa, wanatafuta pesa, wanafanya vile, wanafanya ni kwa ajili ya hamasa ya wanawake fulani fulani. Wanaume wote wote ni watoto wenu, mmewazaa wenyewe na mna haja ya kuendelea kuwalea. Msiwakatie tamaa hao, mmewazaa wenyewe. Unaona wanaume hao wanaishia magerezani ni kwa sababu wameshindwa kulelewa vizuri. Kwa nini wanaume wengi wako gerezani? Kwa nini wanaume wengi wanakuwa wanafariki upesi kuliko wanawake? Na wengi wanakwenda vitani, wanafanya mambo yasiyofaa. Ninyi mna nguvu za kuwageuza hao kwa maneno malaini, kwa busara zenu. You have the power to change the lives of men. You don't have to fight, you don't have to fight men, but you can collaborate with them, kwa sababu wewe mtapiganaje na watu mliowazaa? Mmewanyonyesha wenyewe, wamekaa tumboni kwenye matumbo yenu miezi 9, mnapambana nao namna gani? Unapambana na wewe mwenyewe, mmewanyonyesha wenyewe. So collaborate and don't compete with men. Msisikize hawa wanaleta feminism ambao unaleta mambo ya ugomvi kati ya wanaume na wanawake. Sisi ni watu wamoja, tunategemeana. Men cannot do without women and women cannot do without men. We need each other in all times, in all times. Tunahitaji mtulee, mtutunze, kwa sababu mnazo hizo nguvu. A woman has a mother nature. You have a mother nature in you. Wewe, you have a mother nature. Mna uwezo wa kulea na kukuza. Hapo nimeona nisisitize. So the women of virtue, they are enlightened. They make things imaginable that others thought they were impossible. Kwa hiyo wana hiyo nguvu ya kufanya mambo ambayo yalikuwa yanaonekana hayawezekani yawezekane. Wana picha kubwa, they have vision, the women of virtue. Kwa hiyo without character, leadership becomes harder. You cannot achieve anything. Young woman, listen to me. If you don't have character, everything will go back to zero. Kwa hiyo lazima uwe na maadili haya. Alafu pia realize your sense of worth. Jua thamani yako mwanamke. Thamani yako ni zaidi ya maumbile yako yanavyoonekana, ukisadiki ninavyokuambia. Get to know your worth. It's not about what the world says about you. It is beyond the external beauty, the external outlook. It is dependable on who God says you are. Mimi nakwambia hivi, nyinyi wanawake wote duniani, wote kabisa duniani, you are fearfully and wonderfully made. Akia nani kama utadiriki ninachokwambia? You are fearfully and wonderfully made. All women in the world, you are wonderful. Oh, you're wonderful. You're beautiful. You are very, very important people. Waswahili wanasema VVIP. Yaani umeshawahi kwenda kwenye masherehe siku hizi wanaandika VVIP. Yaani ndio wanawake ninyi jinsi ambavyo mlivyo. You are making this world to be beautiful. All the aspirations of men is for women. And I wish all the aspirations of women should be to men. We need each other. So kama nikisisitiza, you are fearfully and wonderfully made. You are very, very important person. Kwa hiyo in today's generation, young women, young people, they lost their sense of worth, and hence they start ruining their lives, ruining their character and their destiny, and they end up perishing. So don't be the subject of abuse. Young woman, don't be the subject of abuse. Unaona, angalia hii picha nimekuonesha hapo, kama utaiona. Huyo mwanamke upande wangu wa kulia alikuwa anataka awe kama huyu mwanamke upande wa kushoto. Mimi siwafahamu majina, lakini wanaenda wanafanya operations, hatimaye wanajiharibu wenyewe. So do not concentrate on the outlook. The outlook beauty. Angalia ule uzuri kutokea ndani, uzuri wa ndani, shughulika na huo, usihangaike na hii makeup, unajifanyia plastic surgery huku na kule. Angalia jinsi huyu mwanamke mzuri alivyobadilika akawa mbaya kwa sababu ya kutaka kujibadili muonekano wake na mambo ya vipodozi. Angalia hiyo picha, sitaki kusema zaidi, lakini angalia, do not concentrate on the outside look, concentrate on the inside. Values, character, integrity, humanity, humility, humbleness, courage. Hivi ndio vitu vya kushughulika navyo, ndugu mwanamke. Kwa hiyo you have the power, use your power very well to transform the world. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yatakufanya uwe mdhaifu. Avoid this game. This is an old game. Sex is an old game which has the power to destroy you. Ukiendekeza, you will get destroyed. Huu ni moto, haukumbatiwi, hauchezewi. Sio kama mpira wa miguu kwamba the more you play, the more you play, you become better. Huu mchezo, the more you play, the more you play, you become weak and you can perish. Watu wengi sana wameteketea kwa kufuata njia hii, but your integrity can be tested in this area. Aha, fedha pia inaweza ikapima your integrity and your leadership. Mtu akija na mafedha, do you have the gut to say no, to pursue your vision, your dreams and your goals? Do not let people buy you, because nimeshasema you are VVIP, you're very, very important people and you have the power within you. So when character is lost, everything is lost. Leadership is lost. There's nothing remains once character is lost. Kwa hiyo ukipoteza character, you will never reach your full potential. You may be smart, you may be strong, you may get people to like you, and you may even get people to love you. Still, you will never reach your full potential in this life unless you live the life you were designed to live, young woman. Building your own life, improving your own life, and don't compromise on your character, young woman. Once you lose your character, your reputation will be ruined. Utapoteza your reputation. A good name, always remember, a good name is better than a fine, fine perfume. Don't ruin your reputation because of money, because of short gains, temporary gains. A leader who is accountable and honest is respected. Always know that. And also, good leadership begins with personal or self-leadership. Kwa hiyo lazima uchukue uongozi binafsi. Ukipoteza character, you will destroy your relationships. Utaharibu uhusiano wako na watu wengine, your husband, people around you, your boss, your community. So never ever lose your character. You will destroy your relationship. This is very, very important. You'll also lose trust with others. Once you mess up with your character, you will lose trust with others. And you'll be embarrassed at the end of the day. Ukiwa unafanya mambo kwa siri, kwa siri, leo utafanikiwa, kesho utafanikiwa, kesho kutwa hutafanikiwa, watu watabaini you are faking, you are not living a life full of honesty and integrity. Wakishakujua, you will be embarrassed. Utamdanganya mumeo, utamdanganya bosi wako, lakini siku moja atagundua. Akishakugundua, you will be embarrassed. Kama vile sheria ya uvutano, the law of gravitation. You cannot break the law of gravitation. Ukisema unapanda juu ya nyumba ukajitupa, ukianguka chini, ni wewe utakuwa umeivunja sheria ya uvutano au sheria ya uvutano itakuvunja vunja, kwa sababu you be broken into pieces. So we don't break laws of life. They break us when we violate them. Ukijitupa chini ya gorofa, sio umevunja law ya gravitation, yenyewe ndio imekuvunja vunja, because you be broken into pieces. So my dear brothers and sisters, my dear sisters, you are the VVIP. You are a very important person, and always remember that. My name is Joramu Nkumbi. I love you, and because I love you, I care. Unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Natumia jina Joramu Nkumbi kwenye Instagram, Twitter na kwenye YouTube natumia jina Joramu Nkumbi. Namba zangu 0757 46 48 74. Until next time, kila laheri wanawake wa Arusha, wanawake wa Tanzania na wanawake wa Afrika. God bless you. Till next time, I love you, and because I love you, I care.